Mimi ni Walter kutoka Kisii na mimi ndio mtu wa Matiang'i kwa ground.
Shindwa kabisa.
Ukisikia mbaya
Oda wunya matangwe.
sasa wewe unasaidiwa suti na wanaume, unaongea nini?
I'm in order, Mr. Speaker. Hey, control.
Unajua mtu tunaweza kuambia mambo mingi wewe jamaa.
Pole, pole. Imbara mama, pole.
Ile siku utajua kujinunulia nguo ndio utaheshimu watu.
Sawa, mimi napewa.
Sawa, asante sana bwana Spika. Nianze kwa mada ya Raila Amolo Odinga. Sila mambo ambazo tunaona kwa mtandao kweli si mzuri. Hata kama unachukia mtu inaenda mbaya sana. Baba ni kiongozi wa Wakenya na
Wewe.
hivi hivi tu ndio Ruto alifanyiwa.
Makisi.
Aliwekwa kwa casket kama amekufa.
Nakafufuka.
Mumetoka hapo sasa, mumekuja baba, sijui next mnaenda kwa nani?
Matiang'i.
Na bwana Spika, mimi nataka niwaambie, nione mtu eti umeweka Matiang'i kwa casket, haki ya Mungu na kukujia hapo. Jaribu wekea tu wengine, lakini jaribu huyo.
Kesho.
Next kesho tu.
Imefika wakati lazima vijana tuheshimu wa Kenya, Spika.
Matiang'i akikufa anakaa mbaya kushinda kila mtu.
Enda ufungue TikTok.
Na imagine ambao wanafanya hivi ni watoto wenu. Hii ndio faida ya masomo.
Nisikie hii.
Hizi ndio mnapeleka watoto shuleni, university, wakimaliza wanaweka hizi vitu.
Bwana Mosi.
Sababu hata ukigoogle uone huyu mtu hata huwezi mjua ni nani. Sasa mimi nawaonya hivi, jaribu kuweka Matiang'i kwa casket ndio mtaona nyinyi pumbavu.
Asa wekwa.
Hii mchezo lazima mtaacha.
Angalia
Kama unataka kukufa wewe kufa kifo peke yako.
Asa wekwa, angalia.
Usiweke watu kwa kifo kama wamekufa. Mtu ambaye tu anaweza chukua uhai wa mtu ni Mungu ambaye aliye juu.
Bwana Mosi.
Lakini nyinyi kama Wakenya, mambo ya kuweka watu wamekufa kwa casket na kusema wamekufa, mkome.
Iriamba oka wiki.
Sisi kama Kisii tumeamua mambo ni Jubilee na chama ni Jubilee.
Kabisa.
Na Gachagua, nataka nikuambie
Matiang'i aform party yake.
Wewe bwana wakisi bwana heshimu kizungu mwenzenu bwana.
Gachagua, wachana na Matiang'i.
Matiang'i pia hata
Wako Jubilee.
Gachagua, achana na Matiang'i.
Wewe acha kupita mbele ya kamera hata wewe.
Songa.
Gachagua.
Gachagua, wewe tafuta kura yako Mount Kenya, sababu hapo tu ndio unaweza zunguka.
Wote watu kutoka
Hakuna mahali ingine Gachagua unaweza zunguka. Hata uite watu kutoka bunge la mwananchi wape chai yenye haina sukari, hakuna siku Mkenya atakupigia kura.
Eh, yawa.
Gachagua, wewe wachana na Matiang'i. Matiang'i anakuulizia nini?
Sanduku direct.
Na wewe si mbaya utachagua Matiang'i, ni wa Kenya. Wewe nyamaza pumbavu wewe. Bwana Spika, imani imefika, lazima tuambie Gachagua ukweli. Hakuna Mkenya hataenda kwa ballot eti anachagua Butarukazu, eti Rigathi Gachagua. Very stupid. Ukabila.
Oda songa.
Mimi napenda Wakikuyu sana, sababu Wakikuyu wameamua kiti ni Matiang'i. Wewe Gachagua ni nani unapinga? Eti unasema eti president hawezi weka kwa bedroom.
Songa.
Who are you?
Mr. Speaker, control Migori.
Gachagua, hata nikuambie Gachagua,
Songa yawa.
We Migori.
Hey, tena Speaker.
sisi Kisii tumeamua chama ni Jubilee ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Mtoto wa Mama Ngina.
Wakisi uru lal bwana huu.
Na naambia watu wa Kisii, kama wewe ni mwanaume, Mkisii yote anataka kiti, wewe kama wewe ni mwanaume,
Engi jamaa mamba kati. Aya. Ingilia Jubilee.
Simama na chama ingine.
simama na ODM tukuone. Wewe takataka, simama na ODM tukuone.
Eh, yawa.
Chama ya Kisii ni Jubilee.
Hakuna.
Mbele pamoja.
Wewe bwana, ni mnyamaze ama hii bunge ishe.
Mama kesho.
Nyamaza, nyamaza malize.
Mnyamaze ama bunge ishe. Mchague kitu moja. Si mnyamaze niongee.
Una threaten watu wewe pia.
Si ndio, si mtafunga bunge iende. Kwani si wewe muende.
Funga bunge basi.
Bwana ongea, ongea Kisii.
Nyamazeni malize.
Bwana ongea, bwana ongea.
Mbona hutaki msimamo?
Savana, Savana ongea bwana. Bwana nyamaza bwana. Si nyamaza huyu jamaa ongea bwana.
Usa Matiang'i.
Wataongee.
Bwana oya, uza Jubilee, uza Jubilee.
Bwana, mimi nawaambia hapa.
Jubilee ni Azabere.
Kama wewe ni mwanaume na narudia hapa.
Bwana songa kidogo, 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 kidogo.
Jubilee ni Azabere bwana.
Oya, bwana jamaa turudi nyuma kidogo. Oya, turudi nyuma.
Umpe tu nafasi Ken Walter malize alafu Jakabio.
Turudi nyuma kidogo. Haya, wacha jamaa maliza yake. Jubilee.
Nimesema bila uoga hapa.
Utaki ODM.
Mkisii yote anasimama na ODM. Jaribu Kisii.
ODM tunafagia Kisii asubuhi na mapema.
Yawa.
Chama yetu kama Kisii ni Jubilee.
Mbele pamoja.
Ukisikia kibaya na kuacha ukunie. Sisi tumeamua mahali Matiang'i anatuambia ni hapo.
Natani
Wengine si baba anawaambianga, akiwaambia left mnaenda. Sisi Matiang'i akituambia Jubilee, mbona mnasikia vibaya?
Matiang'i jaduok manade nyaka thurgi.
Lazima mutumie akili pia nyinyi.
Ni chama ya Kikuyu hii.
Chama yetu ni Jubilee hata kama ni ya Wakikuyu. Nyinyi mnashindana hapa, mnashindana na Wakikuyu hapa.
Ni ya mlima.
Tulia bwana bro.
Bwana Spika.
Tulia.
So Wakikuyu ndio watu hii Kenya. Kama sio watu, mnakaa nyuma ya nani hapa?
Kabisa.
Maliza bwana.
Sisi kama Kisii, chama ni Jubilee.
Paliti men manade bwana.
Na chama Matiang'i ametuambia ni Jubilee. Mimi naambia watu wa Kisii, Simba Arati kwanza wewe.
Maja media mane, masi media media. Bana piga ungo to.
ODM achana nayo.
Ay.
Chama yenye haina bahati haituletei matunda kwa meza.
Kabisa.
Chama yetu ni Jubilee.
Sawa.
Ukisikia vibaya, nunua msumari kilo 1 uende upike kule.
Yawa.
Savana, Savana.
Na kuwa huko Jeevanjee, lakini leo nimesema nitembee hapa Jacaranda tuweze kufanya gumzo kidogo. Na point number one ambayo ningependa kusema ni hii. Tumeona vile nchi yetu inapelekwa, na sisi kama vijana tumeambiwa tuweze kuregister kama wapiga kura kwa wingi, na tumesema lazima turegister. Tumeona namba last week, watu ambao wameregister ni 7,000 peke yake, na hiyo ni changamoto kubwa, kwa sababu sisi kama vijana lazima tuchangamke na tuseme tuchukue kadi ya kura, sababu kadi ya kura ndo nguvu yetu ambayo itaamua kiongozi yule ambaye tutachagua mwaka 2027. Point number 2 ambayo ningependa kuweka wazi, kuna watu wanasema ni one term, wengine wanasema ni two term. Mimi hiyo hainishtui whether ni one term ama two term. Swali ni hii, wakati juzi tuliona CS Duale akisema ya kwamba ati pesa 10 billion madaktari ama hospitali zilitaka kuibia SHA 10 billion. Wakati walitaka kuibiwa 10 billion, wakafanya uchunguzi, wakachapisha list ya hospital ambayo wanasema wanataka kuibia SHA 10 billion. Wakafanya kila kitu, tunaona last week wameshika watu. Swali ambayo tunauliza, wakati eCitizen ilipoteza 44 billion Kenyan shillings, uchunguzi gani imefanyika?
Ni mtu wa serikali ama ni wa opposition?
Tumeona mkaguzi wa hesabu za bajeti, tumeona mkaguzi wa hesabu za serikali akisema 44 billion imepotea, lakini tujaona serikali ikishtuka.
Opposition ama ni wana support government?
Kati ya 44 billion na 10 billion gani ni mingi? Sisi kama wananchi lazima tuulize maswali. Point number 2, tumeona serikali ya Kenya tena leo ya William Samoei Ruto, MPs hawafanyii kazi wananchi. Hey, MPs are not working for mwananchi. Na tunajua katika katiba ya Kenya, cabinet secretary works for the president. MPs works for sisi wananchi, kwa sababu tuliwachagua kulingana na kipengele cha katiba ya chapter 7 tunaita representation of the people. Tunataka waheshimiwa wote ambao ni wabunge waweze kujukumika, wafanyie wananchi kazi. Na tunataka kuambia MPs wote Kenya mzima, kama umechaguliwa na mwananchi na hufanyi kazi ambayo mwananchi alikuchagua, wewe kazi yako ni kufurahisha William Ruto. Jua kazi ya kufurahisha William Ruto ni ya mama wa taifa pale Ikulu. So tunasema hivi, kazi ya kufurahisha William Ruto sio ya MP, bali ni ya mama wa taifa ambaye ni Rachel Ruto. So tunasema hivi ya mwisho, sisi kama wananchi wa Kenya tunataka kazi ifanyike kulingana na katiba yetu ya Kenya. Point ya mwisho, sisi kama vijana tunasema hivi, tunaomba vijana waweze kuregister kwa kadi ya kura, tukingoja kwamba tutaweza kubadilisha uchaguzi wa mwaka 2027. Asanteni.